Mheshimiwa Angelina Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza niruhusu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa ambayo nimeipata kuja kuuliza swali hapa, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kubwa ambayo aliniamini. Nimefanya kazi na nimetua kijiti kwa Mheshimiwa Silaa na niko tayari kutoa ushirikiano wakati wote. Mheshimiwa Spika, nina swali la nyongeza. Kwanza ninatambua kwamba serikali imeweka katika bajeti yake kuongeza chanzo kingine cha maji katika jiji la Mwanza, hususan manispaa ya Ilemela, kutokana na changamoto kubwa ya maji katika mji ule. Je, ni lini utekelezaji wa mradi huo wa chanzo kipya cha maji utaanza kutekelezwa?
Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Angelina Mabula, mbunge wa Ilemela, kama ifuatavyo. Nami nipende kumpongeza kwa sababu swala hili Mheshimiwa Spika ameshalileta mara kadhaa katika ofisi zetu, na niseme tu jitihada zako zimesababisha Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso kukuletea mkurugenzi wa mamlaka mpya, mwanamama mchapakazi, lakini jitihada zako zimesababisha kuileta task force ya wataalamu kuona kwamba Mwanza sasa inaenda kupata suluhu na chanzo hiki kipya. Mheshimiwa Angelina, niomba nikupe tu amani kwamba kadiri wataalamu wetu watakapokamilisha kazi ambayo wamepewa na Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso, chanzo hiki mara moja kinakwenda kufanyiwa kazi ndani ya mwaka huu wa fedha.
Mheshimiwa Mhata, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kupata nafasi hii. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya Nanyumbu imechimbiwa visima zaidi ya 15, lakini hadi hivi sasa havijapata pampu ya kuendesha visima hivyo. Je, ni lini serikali itatoa fedha ili visima vyote ambavyo vimechimbwa ndani ya jimbo langu viweze kufanya kazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mhata kama ifuatavyo. Visima vilivyoko Nanyumbu, Mheshimiwa Spika, tunavishughulikia na manunuzi ya pampu yako kwenye hatua za mwisho.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.